Na mtazamaji, baada ya kuandaliwa kwa maandamano na upinzani wiki mbili ambazo zimepita, mtazamaji, kutokana na kile walisema ni bei ghali ya chakula na gharama ya juu ya maisha, Rais William Ruto Jumapili sasa anasema chakula kilichoagizwa kutoka nje kitakuwa kiwasili nchini kuanzia wiki ijayo, hali ambayo inatarajiwa kuwapa Wakenya afueni. Mtazamaji, hebu tuwasikize Wakenya wanasemaje kuhusiana na jambo hili.
I know we have a big debate in the country about the cost of living and how we need to reduce the cost of food, but it boils down to what we do as farmers. So as a farmer also, I came down here to look at what I can do to make a contribution to food production in our country so that we can reduce the cost of living. And this year I have purposed that I want to do twice in terms of productivity in my farm so that I can make my small contribution to producing food in our nation and eventually to reduce the cost of living. We have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market, but that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to.